Lakini kubwa, naendelea kurudia, Waziri wa Kilimo, ninaomba nikutane na wewe tuweze kuzungumza, tuweke mikakati mizuri, tunawasaidia nini vijana walioko mtaani. Mimi nimetoka, kama mimi nimetoka, sasa kwa nini kijana mwenzangu asitoke? Tutengeneze mazingira rafiki ya kwamba kila kijana atoke. Siasa tupeleke shambani, siasa ya majukwani, ifike muda wa kampeni tukapige kura, tunamtaka nani? Sio kampeni watu wako mashambani tunafanya kampeni, haitusaidii. Siasa tulete mashambani kwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, narudia tena, Waziri wa Kilimo, ninakuomba, ikishindikana kuonana na wewe, ninaomba nionane na ofisi yako uso kwa uso, nilete andiko langu, nilete mawazo yangu, pengine mawazo yanaweza yakawa na tija zaidi. Kimtazamo wangu, benki wamenielewa, nimezungumza nao benki wakanielewa, ofisi ya kilimo ya wilaya wamenielewa, bima wamenielewa vizuri. Nini ambacho tunasubiri? Msimu wa kilimo umefika. Mimi nasema msimu wa kilimo umefika. Sio swala la kusubiri kwamba eti msimu wa kilimo hujafika. Upo sasa hivi msimu wa kilimo na maandalizi yaliyopo sasa hivi ni 2022 2023, tuingie shambani kulima. Kila kijana unayecheza pool unanisikiliza, njoo nikupe namna gani tulime. Kuna haja gani ya kucheza pool table? Njoo upate basi, ukivuna pata, nenda kwenye pool table. Hayo ndio maisha. Lakini mpango mzima asa usipime.